A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Ayuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Aya hii ipo katika Suratul Isra aya ya 70. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu, hakika tumewatukuza wanadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, na tumewabeba katika nchi kavu na mabaharini. Warazaqnahum minat tayyibat, na tumewaruzuku katika vitu vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, na tumewafadhilisha katika vitu vingi miongoni mwa vile tulivyoviumba, tafdhila, katika ubora huo ni ubora mkubwa mno. Aya hii inaeleza wazi ya kwamba mwanadamu ni miongoni mwa viumbe walioumbwa na Mungu, min sairi makhluqat, viumbe kama viumbe wengine. Lakini Mungu anaanza kujulisha ubora wa hawa viumbe. Hawa viumbe hawa tumewabeba sisi nchi kavu, na wana uwezo mkubwa wa kujitengenezea vitu na kusafiri baharini. Tumewaruzuku, riziki zimetajwa, lakini tumewaboresha wakawa ni bora zaidi kuliko baadhi ya viumbe ambavyo tumewaumba. Huyo ni mwanadamu. Mada yetu itadili haswa katika heshima ya mwanadamu katika ardhi. Mwanadamu huyu anayo kawaida aliyepewa na Mungu, huwa hafanyi jambo isipokuwa jambo hilo lazima lipite akilini, alifikirie ndiyo alifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kitu alichowekewa kinachomtofautisha na wanyama wengine, ambayo ni akili. Tutanakili maneno ya Shekhe Ashekh Abdullahi Al-Yusuf wa Alifu na Lam, anaandika katika ukurasa wake ambaye ameuandika tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2004, ilikuwa mida kama ya saa 3 na dakika 20. Anasema, karamallahu subhanahu wa ta'ala al-insan, Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, wa atabarahu al-kaina al-mufaddala ala sa'iri al-makhluqat, amemfanya ni kiumbe bora kuliko viumbe wengine. Sio hilo tu, waqad karamahu Allahu bi an wahabahu al-aqla, Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu huyu, kiumbe huyu, kwa kumpatia akili, wa rizqa wal qudra ala tanaqul fil barri wal bahr, amempa uwezo, amempa riziki Nguvu ya kusafiri anapopataka, iwe ni nchi kavu au baharini. Kullu dhalika min ajli an yaisha al-insanu hurran karima. Yote haya ni ifikie mwanadamu aishi akiwa ni huru na akiwa mtukufu. Maneno haya ni maneno mazito sana. Mtizame mwanadamu katika harakati zake za kimaisha, mtizame mwanadamu katika harakati zake za kujitafutia riziki. Utampata mwanadamu yeye ni karimun hayyan wa mayita, akiwa hai na akiwa amekufa. Zikawekwa hukumu nyingi sana za kumlinda mwanadamu asije akaudhiwa na kiumbe mwingine. Akawekewa hukumu anapotaka kufa, anapokufa mpaka kwenye kuzikwa. Tutatoa mfano. Mwanadamu katika utukufu wake anapofariki, anaoshwa, anavishwa sanda, anapelekwa kaburini kwa heshima, anazikwa sehemu ambapo isije ikawa sababu yake ni kuwakera watu wengine. Tumfukie kiasi kwamba harufu yake haitoki, isije ikawakera watu wengine, kwa sababu adha nas haram, kuwaudhi watu ni haramu. Kumstiri sehemu ambayo hawezi akafukuliwa na wanyama wakali wakawa wakamjeruhi wakamla nyama yake. Utukufu wake alikuwa duniani akiwa hai na mpaka kaburini. Walaqad karramna bani Adam. Huyu huyu mwanadamu huyu Mungu akampa uwezo zaidi, sakhara lahu kulla shay, akavifanya vitu vyote vikawa ni dhalili kwa sababu yake, kwa sababu ni kiumbe kitakatifu mbele ya Mungu. Ndugu zangu, suratu takrimi lilinsan, huyu Sheikh Abdullahi Yusufi anatoa picha kamili ya kwamba mwanadamu ana utukufu gani. Anasema mambo yatakayojulisha ya kwamba mwanadamu au mambo ambayo inatakikana mwanadamu kumfanyia mwanadamu mwenzako usije ukaonekana umemvunjia heshima, anayataja mambo yafuatayo. Kwanza, hadhihi sura yuqaddimuha ila nnasi luqala, watu wenye akili. Anasema hiya lihifadhu ala karamatihi linsaniya, ule utu wake ule yeye kama mwanadamu, kwanza lazima uheshimike, lazima uhifadhiwe, awe ni Mkristo au Muislamu, Myahudi, Mmajusi, maadama ni mwanadamu, heshima yake ipo mbele ya Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hifdhu huquqihi almadiya walmanawiya, kuhifadhi haki zake za kimaada, mali zake alizokuwa nazo lazima ziheshimike, wal maanawiya, na vile vitu ambavyo ni vya heshima kwake maanawiya, kama vile elimu yake. Mtu akifikia daraja la doktora mathalan, Juma amefikia daraja la doktora, kumuita Juma peke yake, wewe Juma njoo, hiyo ni kumkosea heshima katika maanawiyati. Ostadhi amesoma dini, anaitwa Isa, ukamwita we Isa, yani ukapotezee yale yote ambayo yale maanawiyati anayabeba kiakhlaq, ni kumkosea heshima. Mtu ni shekhe, Shekhe Juma, Shekhe Juma ni mtu umesoma dini, unafundisha watu akhlaq, watu wamemtambua huyu ni msomi wa dini, ukamwita kwa jina lake mbele za watu, we Juma. Unaona eh? Kiakhlaq si jambo zuri. Ndio maana ukatizama maimamu namna gani walikuwa wanaita watu, kwa sababu wao ndio wametufunza akhlaq. Haiwezekani wewe shekhe wako uliyemwacha kijijini, kisa umesoma umemzidi, Kwa jina lake. Huo ni ukosefu wa heshima. Mzee mtu mzima, kwa nini inafikia wakati usipompa kiti anakereka? Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuchunga zile maanawiyatu, yale mambo yake ya kiroho, ule utu uzima wake, ule ukarimu wake, umeshindwa kuutizama, wewe unakosa akhlaq. Kumbe tunaambiwa mwanadamu usipochunga heshima yake, sio yule uliyomkosea adabu ndo anaonekana hana adabu, wewe ndo unaonekana huna adabu. Mkumbuke, rudini katika historia, yule aliyemtukana al-Imamu al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tamko la kwanza alimwambia ya Sheikh. Sheikh. Maana Sheikh ni nini? Ni kwamba kwanza umhifadhie ile heshima yake kabla hujaongea naye. Tabia hii ikiendelea katika jamii, ikachungwa, kila mmoja na hadhi yake, kila mmoja na nafasi yake, ikaheshimika, basi wanadamu watarudi katika ule uwanadamu anaotaka Mungu. Ndugu zangu, wa hurmatu salbi ayi haqqin min huquqihi almashru'a, miongoni mwa vitu ambavyo vitakuonesha ya kwamba unalinda heshima ya mwanadamu ni kuto kuchukua haki yeyote miongoni mwa haki za huyu mwanadamu ambazo ziko kisheria. Yaani kuna haki ambazo inawezekana anazo lakini si za kwake, inaweza zikachukuliwa kwa nguvu zikarudishwa kwa wenyewe. Jayyid. Wa adam jawazi al-i'tidai wal-udwan, na hakuto kujuzu, haifai kumfanyia mwanadamu uadui, kwa sababu uadui utasababisha audhike huyu mwanadamu. Unapokwenda kwenye nyumba ya mtu, kwa nini sisi ada zetu za kawaida wanadamu wamefikia, unagonga mlango, ukishagonga unaingia, unatoa salamu? Kwa sababu unapoingia kwenye nyumba ya mtu, ukiacha mambo moja ukalifanya moja ukaliacha, unaonekana huna adabu. Nimeenda kwenye nyumba ya mtu, nimegonga mlango, lakini nikaingia nisijasalimia, nikakaa. Huna adabu. Ukaenda hujagonga mlango, ukaingia huko ndani, asalamu alaykum, huna adabu, kwa sababu hujagonga mlango, umeingia ukaja ukasalimia huko ndani. Ndio maana Mungu kayaambatanisha maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha dakhaltum la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahli. Enyi mlioamini, msiingie nyumba zisizokuwa zenu. Tuko pamoja? Sio hivyo tu, mtakapokwenda mgonge milango, mtake idhini. Mtakapopewa idhini mkaingia ndani, basi wasalimieni watu ambao wako ndani ya nyumba zile. Kawaida. Kwa sababu usipofanya hivyo utamkera mtu, na Mungu kakataza kumkera mtu, walaqad karramna bani Adam. Haya, jambo jingine ni mwanadamu ajaribu kwa hali na mali asitengeneze mazingira ya kuudhiwa mtu. Mazingira ya kuudhiwa mtu vipi? Mimi nachukua haki ya mtu, naiba vitu vya mtu, Mungu atuepushe, naenda kuviweka kuvichimbia katika uwanja wa mtu. Vitakapotafutwa vile vitu vinakutwa kwenye eneo langu mimi, naanza kusumbuliwa kabla ya upelelezi haujatimia. Mimi nitachukuliwa, nitakwenda wekwa sehemu, muda wangu utapotezwa mpaka ije ibainike sio mimi, umenipotezea muda, umenikera. Lazima unapata madhambi, umemtengenezea mtu mazingira ya kukerwa. Mwanadamu ana heshima mbele ya Mungu. Mwanadamu huyu, tukisoma katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa
Akiwa Muislamu, Bwana Mtume anasema kullu lmuslimi ala lmuslimi haramun, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kuna haramu damuhu, haramu yani kuna mambo ya haramu, damuhu, kumwaga damu yake, wa malu, kuchukua mali zake, wa irdhuhu, familia yake kuiudhi, kuipiga na kuitelekeza, na vitu vingine vinavyomzunguka anavyoviishi haramu. Hadithi hii imepokelewa na ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa na vile vile Mashia. Tizama katika kitabu kinaitwa Munyatul Murid. Munyatul Murid ni kitabu cha akhlaqi kizuri mno cha Ashahidu Thani. Shahidu Thani ni yule ambaye amesherehesha kitabu cha Al-Lumaa, amekisherehesha. Jayyid. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 329. Na katika Sahihu Muslim hadithi hii ipo juzu ya 8, babu nahyi anil fahshai wa madha watahajur, katika mlango wa annahyu anil fahshai utaikuta hadithi hii. Ndugu zangu, mwanadamu huyu anapoishi katika mazingira ya kawaida, unamkuta saa zingine anafanya kazi, ni dereva, anaendesha gari. Dereva huyu inawezekana katika pitapita zake za njia amekanyaga sanduku la nyanya. Mashaallah, nyanya ikishakanyagwa ndo kazi yake imemalizika. Wewe kwa sababu ya hasira zako wewe, kitu cha kwanza ni kuchukulia sheria mkononi. Unaingia, unapomjazia watu, watu wanaanza kuingia na kuchukua vitu ndani ya gari na kwenda kujiuzia. Tutoe mfano wa juzi juzi, hilo gari ambalo limemgonga mtoto wa shule juzi juzi, gari imebeba mafuta, baada ya kugonga mwanafunzi akawa amefariki. Kitu gani kinafuatia? Watu wamekuja pasina kutizama ile karamatul insan, wameingia kwenye gari na kuanza kuchukua mafuta na kukimbia. Magaloni ya mafuta wanaondoka nayo lita 20 20. Huyu ni mfanyakazi kaajiriwa, bosi ana makosa gani? Unamtia shoti, unamkera mwanadamu, na kila mwenye kumkera mwanadamu anapata madhambi mbele ya Mungu, anastahiki adhabu mbele ya Mungu. Limadha? Karamatul insani, heshima ya mwanadamu lazima iwepo. Huyu mwanadamu huyu, ili kutokumkera mwenzake, imefikiwa mpaka adabu za kula amewekewa. Wakati unakula na mwenzako usije ukadokoa upande wa pili. Umewekewa sinia zuri, mashallah, lina nyama, lakini nyama haziko upande wako, upande wa jirani. Unafanya ujanja, unageuza ile sahani taratibu taratibu ili nyama zikuelekee. Unaona eh? Sasa mwenzako ana huyu vipi? Unamkera shekhe. Ndio maana wengine ukila na watu wasomi, akiona jambo kama lile anafanya taratibu ya kuhamisha kile unachokitaka kiwe katikati. Sio hilo tu, sio hilo. Ukitizama mazingira mazuri ya mwanadamu, haifai ukauza kitu kilichokufa. Kitu kilichokufa, mita, ukauza, haifai. Lakini kuna kitu kinaitwa rafu yadi. Wewe unafuga ng'ombe, ng'ombe wako kafa, wewe ni Muislamu, huli kilichokufa, ukachukua, una eneo lako kubwa, ukamchukua ng'ombe ukaenda mrusha, ng'ombe yule akaanza kuoza, harufu ikaanza kuwaenea majirani. Je, majirani wana haki kwenda kumchukua yule ng'ombe bila idhini yako? Yule maadama amekufa ni haki ya yule mtu mwenyewe. Ni muda gani inafaa kumuuza?
Atakapokwenda jirani akamwambia, bana, huyu ng'ombe wako niuzie, awe chini ya mamlaka yangu. Malengo na makusudio ni nini? Ili amuondoshe akamtupe sehemu ya mbali watu wasikereke. Hapo sheria imeruhusu kumuuza ng'ombe huyo na kupokea pesa. Hiyo inaitwa rafu yadi, ni kwamba kuondosha ile mamlaka ya yule ng'ombe kwenye yule asili, yule bosi wake, ili aweze akarushwa kule, kwa sababu watu wanakereka. Adha nasi haram, kuwaudhi watu ni haramu. Huyu huyu kiumbe huyu unayemwona anatembea na miguu miwili, ana macho mawili, pua, mikono. Huyu huyu Mwenyezi Mungu anataka umfanyie wema. Ndugu zangu, inapofikia tukirudi katika maisha yetu ya kawaida leo, kijana anapokwenda kuposa akatoa mahari, mahari umehesabiwa mashallah, ya kawaida tu unaiweza, umeshaoa kwenda nyumbani, heshima inaonekana kabisa. Unakuta kitu cha kwanza mwanamke anaamka asubuhi, anatizama mazingira, anatandika kitanda, anaosha vyombo, anafua nguo zako, anapasia saa zingine ili utoke mtanashati. Ni huyu huyu mwanamke. Lakini billahi alayhi, vile vitu vyote anavyovifanya, je, ni wajibu kwake? Sio wajibu. Anakufanyia wewe kwa sababu una heshima mbele ya Mungu. Kuosha vyombo si wajibu kwake, kutandika sio wajibu, kumlea mtoto, kumnyonyesha inabidi umpe pesa. Akisema simnyonyeshe mtoto wako, aliye hapo mpaka umpe pesa. Kwani Waarabu walikuwa wanafanyaje? Anajifungua mtoto, anaenda kumpeleka sehemu, ananyonya kila kitu kwa maelewano maalum. Sio kazi zake kufagia, sio kazi yake, na kila kitu yeye. Cha muhimu muhudumie. Kama unaweza toa pesa, akale hotelini, arudi nyumbani. Ndio sheria. Sasa imefikia asilimia kubwa ya watu, ukisikia kwenye matatizo yao ya ndoa, anakwambia mwanamke wangu amekuwa jeuri, hanitii. Kwenye kitu gani? Mimi nashangaa nguo zangu hanifulii, basi natoka nguo kama zimetafunwa na ng'ombe, zimetoka katika mdomo wa ng'ombe, zimejikunja. Haya ni majukumu ya nani? Umekereka wewe au Mungu ndo anavyotaka? Muislamu anayejua dini, anayeifahamu dini, huwa anajua haki zake ni zipi kwa mke, na mke ajue haki zake kwake ni zipi. Unakuta toka asubuhi mwanamke anapambana na kazi nyingi mno, kuchota maji ni yeye, mtoto mgongoni, kuni, sijui nini, na wewe unahitajia vile vile. Mama kabeba kuni kichwani, mtoto mgongoni, galoni ya maji kwa sababu jua kali, alikuwa na maji kidogo mkononi, sijui mboga mboga zipo, alafu vile vile wewe umebeba, unapanga umebeba, alafu unampa chomeka kwenye mzigo wa kuni hapo. Yaani kazi kubeba lile panga lako, unataka katika kale kamzigo ka kuni na panga liingie pale pale. Unaona eh? Wewe unaishi mazingira gani? Tukuchagulie dini gani wewe? Sio hivyo shekhe, sio hilo tu. Mtizame watu wamefikia. Kafika nyumbani pale, yani makusudi tu, yani raha mstarehe. Unajua mnapokula lazima kunakuwa na maji pembezoni. Maji saa zingine kwa wale wanaojua labda maji baada ya kula maji kawaida ni iko hivyo ya kunywa. Maji yako jagi liko hapa, dumu liko pale, mwanamke amekaa hapa na watoto hapa, haamki, yani ana kiu ya maji. Mama fulani, mchote maji ya kunywa. Ya habibi, kila kazi nyumbani ameyachota maji kayaleta nyumbani, kila kitu. Hata hili jambo la kujichotea maji, shekhe, ukaja ukachota maji ukayasogeza, ile kujaribu kumhudumia, hata kama ni mke wako, lakini ya kwamba mimi na mimi nimhudumikie kama mwanadamu, anachoka, anaumia, anahisi maumivu kama Karamatul insani, utukufu wa mwanadamu kwa wapi? Mwanamke hujamnunua, mwanamke hujamnunua, hujamnunua. Kwa nini ifikie upige vyombo umekasirika? Hawa viumbe, wakati Bwana Mtume anataka kufariki dunia, alihusia ya kwamba tizameni sana, watizameni wanawake, msije mkawa viumbe dhaifu. Mwanadamu ukarimu wake uko wapi? Hivi malezi ya watoto, tukija kwenye malezi kwa upande wa kina mama, kumlea mtoto ni kumtandika viboko? Hivi huwezi kutengeneza mazingira yatakayosababisha usimchape mtoto na awe na adabu? Yapo mazingira shaka. Unapomtandika mtoto kila anachokikosea wewe ni kutandika tu viboko kila siku. Mtoto huyu atakapokuwa akajitambua, kitu cha kwanza atatafuta pa kwenda, si nyumbani kwako tena. Nyumbani hakuna amani, hakuna amani kabisa. Ndio ile sasa, ndio ile unakuwa mtu mzima, unakuta simu hupigiwi na baba, upigiwi na watoto. Mtu mzima hupigiwi na watoto, una simu muda wote na chaji na namba wanazijua, lakini hupigiwi simu. Hatusemi watoto wawe hivi, kwa sababu kuna hadithi inasema kwamba man ahzana walidaihi faqad aqahuma, mwenye kuwahuzunisha wazazi wake wawili atakuwa amewakosea adabu. Mzazi hata kufanyie nini, wewe lazima utunze ile heshima yake, karamatuhu. Lazima utizame mipaka ya mwanadamu iko wapi. Walaqad karramna bani adam, mwanadamu tumemfanya kuwa ana heshima mkubwa mno mbele ya watu. Ndugu zangu, katika miongoni mwa vitu ambavyo vinajaribu kumhifadhi mwanadamu karama yake kubaki ni akhlaq, tabia. Unaishi vipi na watu? Umeingia kwenye gari, umekaa kiti, unatizama mtu mzima, mama na mtoto, umekaa pale hivi. Unapomwachia mama kiti au mzee kiti, unapungukiwa na nini? Hakuna unachopungukiwa. Mtu mzima unapofikia wakati umeazimia kwamba sitaki kumkera mtu, misimamo yako iko vipi na watu? Sheikh, kuna watu leo, kuna watu usipo tunaona hapa mstari wa mbele, akishakuja nafasi hii ya mbele kukawa kumejaa, yeye anaona mwaliko ulionipa umesababisha mimi nikavunjiwa heshima yangu, kwa sababu hakuna nafasi ya kukaa mbele. Yeye anataka muda wote awe mbele za watu. Bwana Mtume alikuwa akiingia msikitini akikuta swafu imeishia pale, Bwana Mtume anakaa kule nyuma, ile kuwaruka watu hivi kwa sababu ya kutafuta nafasi ya mbele. Bwana Mtume hakuwa hivyo. Bwana Mtume hajawahi kumwambia mtu kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya. Someni historia ya Ibn Abbas na Bwana Mtume ilikuwa vipi? Bwana Mtume hajawahi kumwambia kwa nini umefanya, kwa sababu tamko kwa nini ni kulaumu. Hajawahi kumlaumu mtu, limadha faalta kadha. Mwanadamu ana mapungufu yake, mapungufu yake usipoweza kuyavumilia wewe, inaonekana huna huruma. Na mwanadamu anaweza akabadilika, hata ukiwa na tabia gani. Ukiwa na tabia ya uongo, una uwezo ukaacha uongo. Ukiwa na tabia ya wizi, Mungu atuepushe na wizi, unaweza ukaacha wizi. Ukiwa na tabia ya kujiona wewe ndio wewe, ile hali ikaondoka. Na ipo siku inshallah tutakuja kuelezea ni kanuni gani mwanadamu anaweza kuzitumia kumjua huyu mtu ana akhlaki au hana. Kitendo cha kuongea, kanuni hizo zipo.
Zimetajwa. Mtu unapoongea naye tu ukamuuliza baadhi ya maswali, ukatembea naye, ndio maana inasema kwamba ukitaka kujua tabia ya mtu safiri naye, utamjua akhlaki yake iko vipi. Ndugu zangu, miongoni mwa maudhi ya wanadamu, kumuudhi mwanadamu ni kutumia mitandao kumsema mtu katika mtandao. Nakumbuka miaka hapa nyuma, kuna mtu alichukua picha, aliomba picha kama nitakuwa sijasahau, aliomba picha, alijibembeleza sana. Mnajua watu kati ya mtu na mwenza wake wameongea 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 muda mrefu vizuri tu, mpaka ikafikia walipofikia. Huyu anatuma picha, huyu anatuma picha, picha mpaka saa zingine ambazo haiwezi ukaziangalia wewe na mimi. Wamekwenda wakaja wakatofautiana, wakagombana. Kitu cha kwanza, mmoja kati ya wale akatuma zile picha mbaya kwenye mtandao, akaziachia zikaanza kusomwa na watu. Chukua mazingira haya, mwanadamu huyu aliyefanya hivi ni kiungo, ni sharrul baria. Yaani kugombana kwako unatuma picha ya mtu hajavaa vizuri kwenye mtandao, au unaiweka kwenye profile ili kumtia aibu katika alalmala, haramu. Hili jambo ni haramu, kwa sababu Facebook si yenu wawili, dunia nzima inatizama. YouTube, Instagram, Twitter. Kama kwa Twitter unatumaga, sijui mtandao wa Twitter unakwenda vipi. Sasa kule ni kukosa adabu na heshima. Mwanadamu lazima yeye mwenyewe atizame namna gani anataamali na watu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.